Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka kaunti 15 za wafugaji wanapinga pendekezo la Naibu Rais Rigathi Gachagua kuhusu ugavi wa mapato ya kitaifa. Viongozi hao wanaojumuisha wabunge wa zamani sasa wanasema pendekezo hilo la kila shilingi kwa kura moja halina msingi wowote. Badala yake wanapendekeza kusalia kwa mgao kuambatana na ukubwa wa ardhi.
The one shilling one vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, is unconstitutional, and is one which will never happen in this country.
Rigathi hajaona hizi vipenge? Je, akiapa kulinda katiba hii haikuwa sehemu ya katiba ya Kenya? Kwa nini leo amejiteremsha, amekuwa kiongozi ya jimbo na sio kiongozi ya taifa? Iwapo anathibitishwa hatoshi kukuwa kiongozi wa Kenya, then arudi kwa Mlima Kenya awe gavana huko, ataheshimika zaidi. Lakini Kenya hatoshi.
We urge the proponents of one man, one vote, one shilling to step down from this regressive claim and focus on promoting equitable and inclusive development and across the country. And if they persist, we will also continue with one man, one vote, one kilometer.